Na nikakueleza tunapozungumza maana ya neno misingi, maana yake ni utambulisho katika ulimwengu wa roho juu ya mtu husika au familia au ukoo. Na tulitazama hilo jambo na nikakueleza kila mtu ana utambulisho wake na kila familia ina utambulisho wake na kila ukoo pia una utambulisho wake. Na hapa nikuongezee kidogo, unisikilize, usiandike, nisikilize. Mara nyingi tumekuwa tukisikia mtu anatoka eneo alilozaliwa anaenda kulowea au kutafuta maisha eneo lingine. Anaenda kule anafikiri labda kule maisha yatakuwa mepesi kuliko kule nyumbani alikokuwa. Lakini pamoja na kwamba anaenda kutafuta maisha alikoenda, anajikuta anapita kwenye mapito yale yale yanayofanana na aliyokuwa akiyapitia wakati alipokuwa nyumbani. Na wengine baada ya muda maisha ya kule alikoenda yatamshinda na atajikuta anarudi nyumbani. Na akirudi utasikia watu wanakuambia mji umemkataa, mji umemkataa. Sio mji kumkataa. Hata kama alitoka nyumbani akaenda kutafuta maisha kwenye eneo lingine, kumbuka ya kwamba anao utambulisho. Inategemea utambulisho alionao ni utambulisho wa namna gani. Inawezekana akawa na utambulisho kwamba hatakiwi kufanikiwa, hatakiwi kustawi, hatakiwi kupata kibali. Kwa hiyo hata kule anakoenda, ule utambulisho alionao unamtambulisha ya kwamba huyu hatakiwi kufanikiwa. Na kwa sababu ya utambulisho alionao, mapepo ya lile eneo yatamshughulikia kulingana na aina ya utambulisho alionao. Kwa hiyo asipopata ufahamu wa kiroho akashughulika na utambulisho wake, haijalishi ataenda mahali popote, ule utambulisho utambana tu. Nakumbuka siku moja tulikuwa na semina kwenye mkoa fulani hivi, kiniongezea midi kwenye mic itakuwa vizuri. Tukawa na semina kwenye huo mkoa na akaletwa mama mmoja kwenye godoro, amelazwa kwenye godoro, yuko hoi, hajiwezi. Na baadaye tukafundisha, tukafundisha, tukaingia kwenye maombi. Tulipoingia kwenye maombi, Mungu akanipa neno la hekima. Nikashuka nikaenda kwenye lile godoro alikolala yule mama, nikaanza kumwombea. Nimekemea mapepo, kemea mapepo, kemea mapepo, hakuna kujitikisa wala kujigusa. Baadaye Mungu akanipa neno la hekima. Nikasema kila utambulisho wowote unaozuia hii familia wasifanye kazi, ninaamuru wa utambulisho umwachie, na mapepo yaliyotumwa kufuatilia huu utambulisho naamuru yamwachie. Nilivyotamka kitu cha namna hiyo, yale mapepo tena ilikuwa ni mizimu, ikapiga kelele, ikasema mmetugundua, mmetugundua. Ndio yakaanza kutoa story, na yalieleza vitu vigumu sana ambavyo ukiconnect na tulichojifunza jana utaelewa kwamba kila tatizo, kila pito lina chanzo chake. Kila pito unalolipitia lina chanzo chake. Na baadaye yule mama tulipomwombea akafunguka, tukakaa naye na ndugu zake waliomleta, wakaanza kutupa story. Wakatueleza kwenye ukoo wao au familia yao wamebahatika kusoma, wote ni wasomi.
Na mwenye elimu ndogo ana masters. Huyo ana elimu ndogo. Lakini wakatueleza changamoto walionayo, kila aliyesoma hajawahi kupata kazi. Baba yao ana PhD, amezeekea nyumbani na vyeti, hakuwahi kupata kazi. Dada zake, kaka zake wamesoma, hakuna aliyewahi kupata kazi. Kwa hiyo maisha wanayoishi wakikuletea na vyeti ukaviangalia havifanani na maisha wanayoishi. Sasa wanatueleza hivi, huyu dada alipomaliza masters alikaa nyumbani miaka 7. Baadaye akaona nafasi za kazi zimetangazwa na shirika moja hivi ambalo ni la kimataifa na makao makuu yake ni Marekani. Yule dada akatuma maombi ya kazi, akawa ameitwa akafanya interview. Alipofanya interview akapita kwenye ile interview, akawa amepewa kazi na akaitwa kufanya kazi Marekani. Kwa hiyo akafurahi sana sana, na familia ikafurahi. Na kilichomfurahisha zaidi, huyu dada anaenda USA, Marekani. Kwa akaaga ndugu wote, mpaka na mbwa na paka ziliagwa za nyumbani, naenda Marekani. Haleluya. Kwa akapanda pipa akaenda zake USA. Alipofika USA ameanza kazi wiki ya kwanza, siku ya kwanza, na alipoingia kwenye ile ofisi alibahatika kupata na cheo, akawa ni meneja. Kwa hiyo ana cheo, ana nafasi, ana ofisi, akapewa na kile kiti cha kuzunguka kile. Sijajua kama mchungaji anacho kile cha kuzunguka kile. Oh, hiki hapa. Oh yes. Haleluya. So nakiona kinavyojiinua hichi kiti. Kwa dada akapewa kiti cha namna hii na kina mbwembwe, anasogea mbele. Si unaona? Haleluya. Anasogea nyuma, anageuka namna hii, anageuka, kina mbwembwe hichi kiti. Ni kama vile walijua leo tutakitumia, wamekileta kabisa madhabahuni. Haleluya. Sasa yeye akiwa anafurahia ni wa kwanza kupata kazi kwenye familia nzima, akiwa anafurahia siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, alisikia shoti kwenye mwili wake kama shoti ya umeme, ikapiga upande mmoja wa mwili wake, akaparalyze pale pale. Alivyo paralyze akapelekwa kwenye hospitali za pale Marekani, wanajitahidi kufanya vipimo, hawaoni shida yoyote. Ikabidi wamrudishe Tanzania. Alivyorudi Tanzania, bahati yake usharika waliokuwa wanasali tukawa na semina, kondo akaletwa. Sasa yale mapepo yanasema alijidai ameenda Marekani, alifikiri Marekani hatuendi. Na ni mizimu iko hii familia hawaruhusi kufanya kazi, ndio utambulisho wao. Huyo alijidai yeye anajua kufanya kazi kuliko wengine, ina hasira vibaya mno. Haleluya, haleluya. Okay, mara nyingi watu wengi huwa tunasoma Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 13. Huwa tunaosomaga, acha nikusomee, haukuwepo kwenye notisi zangu, lakini kuna kitu utajifunza. Alafu tusogee mbele. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 13.
Kuna kitu cha muhimu sana pale. Huwa tunasomaga hii mistari kawaida tu. Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sema falme. Sema kwa sauti, falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Okay, kabla sijaendelea nataka nikusaidie hapa. Tunapigana na vitu vingapi? Vitano. Cha kwanza ni falme. Tunaenda sawa? Sema falme. Cha pili ni mamlaka. Sema mamlaka. Cha tatu ni wakuu wa giza. Na cha nne ni majeshi ya pepo wabaya. Kwa tunapigana na vitu vinne katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Alafu anaendelea kusema pale, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda kushindana siku ya uovu, na mkiisha kutimiza yote kusimama. Sema kusimama. Sema kwa sauti kubwa, kusimama. Sasa unisikilize. Anasema vita vyetu sisi tulivyo navyo sio vya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na katika ulimwengu wa roho tunapambana na falme, na tunapambana na mamlaka, na tunapambana na wakuu wa giza, wakuu wa anga, na tunapambana na jeshi la mapepo wabaya. Labda nizungumze kwa lugha hii utanielewa haraka. Huo mpangilio wa falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la mapepo wabaya. Kwa mfano, tukienda na mfumo wa kiserikali, si ndio? Nchi zingine rais wanamuita mfalme. Tunaenda sawa? Rais wanamuita nani? Mfalme. Na kila mfalme ana serikali yake ambayo inaitwa mamlaka. Tunaenda sawa? Ambayo inaitwa nini? Mamlaka. Na kila mamlaka pia ina wakuu. Kwa mfano, wakuu wa mikoa, wakuu wa vitengo fulani fulani, mpaka mkuu wa nyumba 10 kuanzia kwenye shina. Alafu majeshi ya pepo wabaya, kwa lugha ya mtaani tungesema ni kama vile askari wa kiroho. Wao kazi yao ni kupewa oda na kusimamia. Kwa mfano, hapa tulipo Tunduma kuna uongozi wa kuanzia kijiji, kata na tarafa na wilaya na mkoa, si ndio? Si ndio? Sasa unisikilize. Kiongozi wa serikali ya kijiji labda cha Tunduma kama kipo, hawezi kwenda kutoa oda kwenye serikali ya kijiji labda cha Mbeya. Mamlaka yake ina mipaka. Tunaenda sawa? Na mkuu wa anga hili la Tunduma hawezi kwenda kutawala anga la Mbeya. Ana mamlaka yake, ina eneo. Kwa sababu hiyo, yeyote anayetoka hapa Tunduma labda akaenda Dar es Salaam, taarifa za huyo mtu aliyetoka hapa Tunduma zinaanzia katika ulimwengu wa roho kwa mjumbe wa nyumba 10 kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa sababu mfumo wa kiserikali unauona katika dunia ni photocopy ya mfumo wa kiserikali za kimamlaka katika ulimwengu wa roho.
Umenisikia nilichosema? Umenisikia nilichosema? Kwa hiyo ukitoka hapa Tunduma ukaenda labda Dar es Salaam, taarifa zako zinaanzia kwenye kijiji, no, kwenye nyumba kumi, kwamba kuna mtu bwana ametoka hapa, amesafiri, ameenda Dar es Salaam. Yule mjumbe wa nyumba kumi ataenda labda kwenye kata, kata ataenda tarafa, tarafa ataenda wilaya, wilaya ataenda mkoa. Sasa ile mamlaka ya mkoa na yenyewe haianzi kuwasiliana na yale mapepo ya mtaa, inaenda kwenye ngazi ya mkoa kule Dar es Salaam. Tunaenda sawa? Wakishatoka kwenye ngazi ya mkoa wanaanza kukufuatilia mpaka kwenye mtaa mahali uliko. Tunaenda sawa? Na wanachofuatilia, wanafuatilia kwamba kuna mtu ameingia kwenye hili eneo, utambulisho wake unasema nini? Ile kwamba hujui utambulisho wako haina maana haupo. Siku moja nilialikwa chuo cha Mzumbe University Morogoro. Miaka ya zamani ndo nimeanza utumishi. Nikashuka pale Msamvu na basi. Nimepinda kama dawa ya umbu. Maisha yamenipiga, ndo nimeanza utumishi. Nakumbuka nilikuwa nimevaa kasuruali kamepauka na sendo na t-shirt moja hivi ambayo imejikunja kunja. Lakini naenda kupiga injili eti. Nimeshuka pale Msamvu, wale madereva taksi wale, akaja baba mmoja, wale wenzetu wale, sema amina kama mmenielewa. Mmenielewa eh? Miaka hiyo sifahamiki kwenye mtandao wowote. Kwanza mwenyewe nilikuwa sijui mitandao. Yule ndugu alipokuja ni dereva taksi, akaita, mtumishi, mtumishi, gari ya watumishi hapa, gari ya kaambia wewe, na amekwambia mimi mtumishi. Ambia nimekufahamu tu. Mwambie jirani yako tumekufahamu tu. Unaelewa hiyo lugha? Manake mzee una utambulisho. Ulivyokanyaga hapa tumeona utambulisho wako. Sasa jaribu fikiri ningekuwa na utambulisho mbaya, uwe na uhakika vita ingeinuka kuanzia pale stand. Si kama mnanielewa? Unanielewa ninachosema? Tazama uliyekaa naye muulize utambulisho wako ni nini. Tazame usoni muulize utambulisho wenu ni nini. Anasemaje? Okay, punga mkono wako namna hii. Siku moja nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja, yuko kwenye kitengo fulani hivi cha mambo ya kiusalama. Akananieleza namna wanavyofanya kazi. Ikitokea labda mhalifu amefanya uhalifu Dar es Salaam, akaja Tunduma kujificha, hawatoki tu kule kienyeji yenyeji kumkamata, lazima wafuate oda na mamlaka ya Tunduma, watoe taarifa, kuna mtu tumekuja kumkamata. Na saa nyingine mamlaka za Tunduma zitampa na usaidizi. Unahitaji askari wa kukusaidia kazi. Kwa nini? Kila eneo lina utawala wake. Na hivyo hivyo pia kwenye ulimwengu wa roho, mapepo na nguvu za giza zinafanya kazi kwa oda. Mkuu wa anga la Tunduma hawezi kutoboa Mbeya, pana mamlaka yake. Mchawi wa Tunduma akienda Mbeya, unless level yake ni kubwa, hapiti anga la Mbeya. Unless anga lake. Tazama uliye kanaye muulize, hivi unaweza kutoboa kweli anga la Tunduma na Mbeya? Ukiona hakuulizi uwe mwelewa, ujue anarukaga. Wapo kabisa. Mwangalie, ukiona ameinama uwe mwelewa. Ila wanaoruka sio hapa kule tunakotoka. Na wewe na uhakika leo wamejipanga kuzuia watu wasifunguliwe, ila sio hapa. Tazama ule kanayemwambia shalom shalom. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo huyu dada alipoenda Marekani, serikali ya ufalme wa giza ya Tanzania iliwasiliana na serikali ya ufalme wa giza wa wapi? Wa Marekani. Mwaka jana nilikuwa na huduma Marekani. Kuna kitu kilinishangaza sana. Unajua nilikuwa najua sisi wabongo tu ndo tuna mapepo. Lakini na wazungu. Na wazungu eti wana mapepo. Tulipoanza kuomba nikashangaa kadada kamoja kazungu, leave me, leave me. Kaambia hey, kumbe mapepo ya huku yanapiga ung'eng'e. Kwa hata kuyakemea lazima uchange style. Sio toka, go, come out. I command you in the name of Jesus. Leave me. Kaambia, kumbe na nyie mna madude. Punga mkono wako. Hallelujah. Kwa hiyo alipokanyaga kule, mapepo ya huko yakawasiliana, jamani angalieni utambulisho huyu dada haruhusiwi kufanya kazi. Na ndiyo yakashambulia, yakaachilia kuparalyze. Asante Yesu, tulimwombea, ile mizimu ikamwachia, akafunguliwa, na familia nzima pia ikafunguliwa. Baada ya yale maombi, familia nzima wakapata kazi kwa jina la Yesu. Na ndicho kitakachozaliwa leo. Ukishafunguliwa wewe na familia imefunguliwa. Sema amen. Sema amen. Lakini kwenye ule mstari wa 13 kuna kitu cha muhimu ambacho watu wengi huwa hatukioni. Anasema hivi, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Emsema kusimama. Watu wengi wanapopigana vita vya kiroho wanafurahia tu kwamba wameshinda, ila hawafurahii kwamba baada ya ushindi wamerudi kwenye nafasi zao. Si kila aliyeshinda anarudishiwa nafasi yake. Unaweza ukafurahia nimeshinda vita ya kiroho, lakini bado hujarudishwa kwenye nafasi yako. Na hilo ni somo lingine kabisa. Kwa mfano, si kila mwanamke aliyeko kwenye ndoa ameketi kwenye nafasi kama mke halali wa huyo baba. Wengine ni majina tu kwamba umeolewa na fulani. Nafasi yako kuna kamchepuko kameikalia mahali, ndiko kanapewa matumizi. Akiomba 10,000 anatumiwa 1,000,000. Wewe ukiomba buku ni matusi. Mume akiondoka harudi nyumbani. Zamani alikuwa anakuona beautiful, leo anakuona kama beberu fulani hivi la mbuzi. Umeomba, Baba geuza moyo wa mme wangu, Baba mbadilishe. Sawa, mme amebadilika, lakini bado ile nafasi Mungu aliyokupa kwenye moyo wa yule baba kama mke halali wa ndoa wa yule mwanaume, mme anaweza kabadilika, lakini nafasi usirudishiwe. Usiketi kwenye nafasi. Na kama tungezungumza na hawa mama wangekwambia, mwalimu we acha tu, we acha tu. Haleluya, we acha tu. Na kuna wamama wanapita kwenye vitu vigumu, ni ile tu Mungu amewapa uvumilivu. Kuna saa wamama analazimika tu atabasamu, hata kama moyoni analia kwa ajili ya faida ya watoto wake. Analazimika tu ajichekeshe chekeshe tu.
Lakini moyo unavuja damu. Kuna vitu anavipitia kwenye ndoa ambavyo anaogopa watoto wakijua watavunjika moyo. Watoto wakifahamu mahali mama yao anapita watakata tamaa, wataumia zaidi. Kwa ajili ya faida na future na hatima ya uzao ya watoto. Hawa wamama hawa wanalazimika kuvumilia, wanalazimika kubeba. Anacheka kwa nje lakini moyo unavuja damu. Na kwa kweli nyie wamama, Mungu awabariki sana. Mioyo yenu ni mikubwa ya kubeba kabisa kabisa. And I salute you in the name of Jesus. Ninawapa maua yenu kwa jina la Yesu. Lakini niwatie moyo, hakuna marefu yasiyo kuwa na ncha. Hakuna mwanzo usio kuwa na nini na mwisho. Mungu aone hayo machozi. Mungu aone hayo maumivu unayotembea nayo. Mungu aone huo uchungu unaotembea nao, akuvushe kwenye hilo pito unalolipitia kwenye hiyo ndoa. Mungu akufanyie kicheko tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwanamke yeyote unayenisikiliza, ninakuombea kwa Bwana. Yule Mungu anayerudishaga furaha ya wokovu arudishe na furaha ya ndoa yako. Ile furaha ya mwanzo ambayo Mungu alikupa siku unaingia kwenye ndoa, Mungu anaweza akairudisha. Wala usikate tamaa. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mungu anaweza akambadilisha huyo mwanaume akawa ni baba bora katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu arejeshe kicheko kwenye hiyo ndoa. Mungu arudishe furaha na amani kwenye hiyo ndoa. Hautalia tena mama. Na Mungu ageuze machozi yako yawe ni furaha. Mungu ageuze maumivu yako yawe ni baraka. Na Mungu akubariki sana. Aone namna ulivyoamua kujitoa kwa ajili ya watoto wasije wakayumba kimaisha. Mungu arudishe amani kwenye hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwangalie mama uliyekaa naye, ukiona hapigi makofi uwe mwelewa tu. Sema mtumishi, light ungejua umetonesha kidonda. Yeah. Tazame mama aliyeko kwenye ndoa uliyekaa naye, mwambie mtumishi anakusalimia. Unamuonaje alivyokaa kwanza? Lakini pia niseme na nyie wa baba. Wa baba. Wasikia hata sauti zao zitoki, wa baba. Waone kwanza. Niseme na nyie wa baba, na mimi mwenyewe ni mbaba, kwa na mimi mwenyewe inanihusu. Hako kabinti ka watu ambako umekaoa, kalivyokuwa kanatunzwa na wazazi, kalikuwa kanapendeza, na ndio maana ulikaona ni ka beautiful, ulikaona ni ka queen, Ulikaona ka chocolate, kwa sababu kalikuwa kanatunzwa na wazazi. Tangu kalipoingia kwenye mikono yako sasa, kameanza kupauka. Hakuna cha mafuta, hakuna cha hela ya kusuka. Alafu ukiona vya wengine vilivyotunzwa unavitolea macho. Tunza wa kwako, hudumia wa kwako. Na wale wa wengine unaoona wamependeza, wamehudumiwa, wametunzwa, Na mimi naamini ulipokaoa hako kamama kalikuwa kazuri, ndio maana kalikuvutia, moyo kakadondokea, ukasema sikaachi, na ukakaoa. Kwa nini umekaoa umekaleta nyumbani uje kukafubaza? Kamechoka, ukahudumii, ukatunzi. Akikuomba hela ya kusuka, muone kwanza. Mtazame baba uliyekaa naye, mwambie mtumishi anakusalimia. Mpe mkono baba uliyekaa naye, mwambie tunza mke wako. Na unisikilize mbaba, katunza yako kamama ili kakutunze. Mwambie baba uliyekaa naye, katunza yako kamama ili kakutunze. Mwambie mbaba uliyekaa naye. Na nafikiri siku nyingine tuwe na semina ya hawa baba hao. Unakula nyama choma kitimoto kumtunza mke wako. Anasuka kila siku tuende kilioni. Haleluya. Unisikilize baba uliyeko hapa unayenitazama, baba unayenisikiliza, tunza yako kamama kakutunze. Ni kweli una marafiki kibao, mnapiga nao nyama choma, mnaenda viwanja. Maidia siku kiwa ICU, atakaye kunywesha mtori ni huyo mama unayemdharau. Atakaye kuombea saa uko hoi, sio wale marafiki. Na kwa bahati mbaya marafiki wengi tulionao ni wa wakati wa raha, sio wakati wa shida. Na ndio maana rafiki yako wa kwanza wa kusimama naye, wa kumtunza ni huyo mama. Leo utamuona hana faida, subiri siku ukiishiwa. Kwa katunza kwa mama hivyo hivyo kalivyo. Na kama umenisikiliza leo, nenda kakape hela ya kusuka. Kaambie my dear wife chocolate, honey, my carpet. Sitaki tena usuke twende kilioni. Nenda kasuke msuko wa maana, ili ukipita waseme mke wa fulani amepita. Kape na hela ya mafuta kapake kangae kama ulivyomkuta. Wamama, si mngesema amina? Haya basi nimeishia hapo, maana mseme amina. Mchungaji waseme amina, nimeishia hapo. Haleluya. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Sema kila utambulisho mbaya. Sema kwa sauti, kila utambulisho mbaya unaotukwamisha, sema jioni ya leo niachie. Sema niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema jioni ya leo ninatoka kwenye kila utambulisho mbaya kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi mazuri na vigelegele. Haleluya. Hebu sema leo natoka. Sema kwa sauti ya imani, leo natoka. Sema leo natoka. Haleluya. Wangapi wamejiandaa kutoka leo? Gonga na jirani yako, mwambie leo tunatoka. Mwambie kwa sauti, leo tunatoka. Mwambie na mwingine, leo tunatoka. Mwambie na mwingine, leo tunatoka. Wanaotoka wangesema amen.
Sasa chukua kalamu na daftari haraka haraka, tupite kwenye vitu vichache alafu tusogee mbele. Sasa leo pia tuna mambo kama mangapi hivi, na tuna point nyingine kwenye, nafikiri itakuwa ya tatu tulipoishia jana. Jana tulisema ngapi? 2, si ndio? Sasa andika point ya tatu. Andika point ya tatu. Andika, katika familia au ukoo kunaweza kuwapo kwa misingi mizuri na misingi mibovu au mibaya kwa wakati mmoja. Katika familia au ukoo kunaweza kuwapo kwa misingi mizuri na misingi mibaya au mibovu kwa wakati mmoja. Na unahitaji kunisikiliza vizuri. Katika familia au ukoo kunaweza kuwapo na misingi mizuri na misingi mibovu au mibaya kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja. Na ukishamaliza kuandika, macho ubaoni. Kwenye familia au kwenye ukoo kunaweza kukawepo na misingi mizuri. Kumbuka nilisema misingi ni utambulisho, si ndio? Kwa kunaweza kukawepo na utambulisho mzuri na utambulisho mbaya kwa wakati mmoja. Sasa macho ubaoni, nikueleze kidogo alafu tuingie ndani. Kwa mfano, nilikupa ushuhuda jana. Ukoo wetu sisi, babu yetu alikuwa ni mtumishi, ni msingi mzuri wa utumishi, si ndio? Ni utambulisho mzuri. Kwa wakisema ukoo wa Katubayemo, wale watumishi, ni utambulisho mzuri. Lakini pamoja na huo utambulisho mzuri tulionao, nilikueleza pia kwamba watoto wa kike hawaolewi, hata wakiolewa hawadumu kwenye nini? Kwenye ndoa. Lakini pia ukoo mzima, yeyote anayesoma, hata angefika elimu yoyote ipi, lazima atakuwa mwalimu. Sisemi ualimu ni mbaya, lakini ndio utambulisho wetu. Hata mimi mwenyewe ni mwalimu by professional, ila nilikuwa natamani kuwa mhasibu na nilisoma masomo ya uhasibu ya biashara, lakini baadaye nilifika mahali misingi kaamua hakuna kwenda uhasibu, natakiwa kwenda ualimu. Kwa nikajikuta nimeenda ualimu. Lakini pia misingi mingine mibaya, kuna aina fulani ya ugonjwa ambao upo kwenye ukoo, ugonjwa wa meno. Bibi yangu alikufa akiwa ni kibogoyo. Babu mwenyewe ameshatoa meno ya kutosha. Mwenyewe hapa nilipo nimeshangoa meno kama 8 hivi, mpaka nilipopata ufahamu wa kuomba kwamba misingi mibaya, enough is enough. Kwa nikipikiwa kanyama lazima kawe kalaini laini hivi. Alafu ni yale meno ya kulia nyama ndiyo yanasumbua. Lakini utambulisho tulionao ni watumishi, ila pamoja na utumishi, pamoja na utambulisho mzuri, tuna utambulisho pia mbaya. Na kuna mtu uko hapa mna utambulisho mzuri, ni wafanyabiashara hawa, yani akikaa kwenye biashara wao, lakini kuna utambulisho mwingine mbaya mnao. Wengine ni uzinzi, wengine hawakaagi kwenye ndoa, wengine ni matapeli. Haleluya. Na kwa bahati mbaya sana, watu wengi huwa tunaridhika na ule utambulisho mzuri tunauona, tunaishia hapo.
Hatufuatilii ule utambulisho mbaya tulionao. Na leo nataka nikupe mfano mmoja tu alafu tuingie kuomba. Andika mfano wa kwanza. Andika mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza, andika mfano wa Ibrahim. Mfano wa Ibrahim au familia ya Ibrahim. Mfano wa familia ya Ibrahim. Na wote tunamfahamu Ibrahim, tunamjua vizuri kabisa. Andika kitabu cha Wagalatia. Sasa twende haraka haraka, muda wetu nakimbia. Andika Wagalatia 3 mstari wa 14. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 14. Anasema hivi: ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sema baraka ya Ibrahim. Sema kwa sauti, baraka ya Ibrahim. Sasa andika hii sentence: kwenye familia ya Ibrahim kulikuwa na utambulisho wa baraka. Kwenye familia ya Ibrahim. Na nilikwambia nitakagua notes, si ndio? Kwenye familia ya Ibrahim kulikuwa na utambulisho wa baraka. Kwenye mabano andika utambulisho mzuri. Mwalimu wa zamu anakagua mwandiko. Kwenye familia ya Ibrahim kulikuwa na utambulisho mzuri ambao ni utambulisho wa baraka, au kulikuwa na utambulisho wa baraka ambao ni utambulisho mzuri. Alafu macho ubaoni. Kwa hiyo leo ukimtaja Ibrahim, wengi tunamjua kama baba wa imani na kama baba wa baraka, kwa sababu wanadamu wote tunabarikiwa katika baraka za Ibrahim kwa njia ya nini? Ya imani. Tunaenda sawa eh? Na leo ukimtaja Ibrahim, watu wanaaminigi kwamba tu Ibrahim kwao kulikuwa na vitu vizuri. Leo nataka nikuonyeshe namna ambavyo familia ya Ibrahim walikuwa na misingi mizuri na misingi mibaya kwa wakati huu mmoja. Na itakusaidia pia kujua misingi huwa haiogopi upako. Tazame jirani usoni, mwambie misingi haiogopagi upako. Na ndio maana Daudi anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki anafanya nini? Na ndio maana nikasema sio kitu kizuri. Ndio maana unaweza ukashangaa ni apostle, ni mtume, ni nabii, ni mtumishi, ana mafuta, lakini kesho unasikia amezingua, katembea, kaanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Unaangalia na mafuta yote aliyokuwa nayo, shida sio mafuta, misingi. Hakushughulika na nini? Na misingi. Kwa hiyo wana misingi mizuri, wana misingi mibaya. Na misingi mibaya kama usipoishughulikia haiogopi, una shandalize reba baba baba shandalize. Ukimaliza, Daudi anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haleluya. Sasa andika jambo lingine hapo chini. Andika pamoja na misingi mizuri kwenye familia ya Ibrahimu. Pamoja na misingi mizuri kwenye familia ya Ibrahimu. Pamoja na misingi mizuri kwenye familia ya Ibrahimu, hii familia ilikwamishwa na misingi mibaya. Pamoja na misingi mizuri kwenye hii familia ya Ibrahimu, hii familia ilikwamishwa na misingi mibaya. Ilikwamishwa na misingi mibaya. Sasa andika hapo chini, hii misingi mibaya ilitoka wapi? Kwa sababu leo tukimtaja Ibrahim tunamjua tu kama baba wa baraka, baba wa imani, hakuna chochote kibaya tunachokiona.
Sasa leo nikikwambia kwamba hii familia ilikwamishwa na misingi, nisipokuambia hii misingi mibaya ilitoka wapi, chanzo chake ni nini, uwe na uhakika nitakuwa nimekuvuruga. Kuandika hii misingi mibaya ilitoka wapi? Andika Yoshua 24 na ule mstari wa pili na wa tatu. Andika haraka haraka tumalize. Yoshua sura ya 24. Kitabu cha Yoshua sura ya 24 ule mstari wa pili na wa tatu. Kwani kusomee pale uone. Yoshua 24 ule mstari wa pili na ule wa tatu. Anasema hivi: Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Emsema Ibrahim baba yake mzee Nahori, no mzee Tera, sema mzee Tera alikuwa akitumikia miungu mingine. Okay, sasa macho ubaoni. Kwa hiyo pamoja na Ibrahim tunavyomfahamu kwamba ni baba wa imani, ni baba wa baraka, amezaliwa kwenye familia ambayo baba yake anaabudu miungu mingine, na ndizo familia ambazo watu wengi, pamoja na kwamba leo umeokoka una shandarize, lakini original yako wazee walikuwa wanaabudu miungu mingine, hata ukikataa. Na unisikilize, kuna wengine wanajitiaga moyo, oh, ukiokoka kwa Yesu ya kale yamepita yamekuwa mapya. Okay, cheki huyo anayesema ameokoka, angalia eneo la uchumi, hakuna mabadiliko, hakuna tofauti ya yeye aliyeokoka na ndugu zake ambaye hawana Mungu. Cheki ndoa yake imekwama, hakuna tofauti ya aliyeokoka kwenye familia na ambaye hajaokoka. Angalia uzao wake, hauna tofauti na aliyeokoka kwenye familia na ambaye hajaokoka. Alafu namkuta mtaani anadunda, ukiokoka kwa Yesu ya kale yamefutwa, yamekuwa mapya. Okay, sijapinga hilo andiko, lakini unahitaji kukaa na mwalimu akufundishe. Sema amen. Sema amen. Okay, fuatana na mimi pamoja. Pamoja na kwamba Ibrahim ni baba wa imani, baba yake mzee Tera alikuwa anaabudu miungu mingine, na Mungu alipotaka kumsaidia Ibrahimu na kufunga naye agano la baraka, alimfuata pale ng'ambo ya mto akamwambia Ibrahim, toka wewe. Emsema toka wewe. Sema kwa sauti, toka wewe. Andika Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Na una Biblia fungua hapo tusome, unayo kwenye simu, unayo ya kawaida, fungua tusome. Na umsaidie anayeangalia yaliyomo kwanza. Na mwingine anaanzia Ufunuo wa Yohana. Fungua haraka haraka tusome. Fungua haraka haraka. Mwanzo nayo naangalia yaliyomo. Kama umepaona sema amen. Aya, tusome kwa sauti, twende. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuambia. Mgeukie jirani yako mwambie toka wewe. Saidie kumtikisa kabisa, akikasirika nione baadaye. Tikise mwambie toka wewe. Alafu mwambie jioni ya leo ni jioni ya kutoka. Kwa jiandae kutoka leo. Ningesikia amina za watu wanaojiandaa kutoka.
Haleluya. Sasa andika hapo. Andika. Andika, Mungu alipotaka kumsaidia Ibrahim alimwambia atoke kwenye maeneo mawili. Mungu alipotaka kumsaidia Ibrahim alimwambia atoke kwenye maeneo mawili. Alimwambia atoke katika maeneo mawili. Nisikiliza tu, kuna mahali tunaenda. Eneo la kwanza, atoke katika nchi yake au nchi ya baba zake. Nimekusomea kwenye Yoshua, nimekusomea na kwenye Mwanzo. Mungu alipotaka kufunga agano la baraka na Ibrahimu, anamwambia toka wewe Ibrahimu, unahitaji kuwa baraka, toka. Na eneo la kwanza anamwambia toka katika nchi ya baba zako. Kwa nini anamwambia toka kwenye nchi ya baba zako? Kwa sababu kama mzee Tera alikuwa anaiabudu miungu mingine, inamaanisha pia na ardhi yake aliikabidhi kwa miungu mingine. Tumeenda pamoja? Wale tulioenda kwa waganga, na mimi niliwahi kwenda pia kabla sijaokoka. Hakuna mganga yoyote mjinga ambaye utaenda kutafuta msaada kwake asikwambie nyumba yako inahitaji kusafishwa. Sasa unamuuliza mganga, mimi naumwa tumbo, tumbo lina uhusiano gani na nyumbani kwangu? Kwa mfano, mimi nakumbuka kilichonipelekaga kwa mganga miaka ya zamani kabla sijaokoka, nikiwa form 2. Kuna kabinti kamoja moyo wangu likadondokea kakanikataa bwana. Kwa hiyo nikaamua kwenda kwa mtaalamu. Mwambie jirani, mwalimu alikuwa hajaokoka bado. Maana hamchelewi. Sasa nimeenda kwa mtaalamu pale, najielezea kwamba binti amenikataa. Akaniambia tunahitaji tuje kusafisha nyumbani kwenu. Kaambia sasa mganga, kuna uhusiano gani wa kukataliwa na binti na kuja kusafisha nyumbani? Nikawaza wazazi nawaambia nini wakiona mganga amekuja, chanja chanja chanja. Pale akili kaja mkichwa. Hawa jamaa wanajua, wanatafuta kuwa na access kwenye ardhi yako pia. Hata ukijifanya mjanja, wana network. Anabonyeza tu chap, kwenye ardhi vinaitika. Na ndio maana kuna mtu anaweza kaombewa akafunguliwa kanisani, akirudi nyumbani hali yake inarudi. Kwa nini? Ardhi imekabidhiwa. Na ndio maana Mungu anamwambia Abraham, toka kwenye nchi ya baba zako. Kwa nini? Hiyo ardhi imekabidhiwa. Na eneo la pili andika, aliambiwa, andika, Ibrahim aliambiwa atoke kwenye nyumba ya baba zake. Kwa aliambiwa atoke kwenye nchi na akaambiwa atoke kwenye nyumba. Aliambiwa atoke kwenye nchi na akaambiwa atoke kwenye nyumba. Maeneo mawili. Na mara nyingi watu wengi huwa tukisomaga huu mstari huwa hatuzingatii hivyo vitu. Anatakiwa atoke kwenye nchi na anatakiwa atoke kwenye nyumba. Kwa nini kwenye nyumba? Nyumba imekabidhiwa. Sasa andika kosa la Ibrahimu. Kosa la Ibrahimu. Kosa la Ibrahimu. Andika kosa la Ibrahimu. Kosa la Ibrahimu, andika. Alitoka katika nchi ya baba zake, lakini hakutoka katika nyumba ya baba zake. Alitoka katika nchi. Biblia inapozungumza juu ya neno nchi, hana maana ya nchi ya Tanzania.
Nchi ni ardhi yenye mipaka halali ya kiumiliki. Kwa Ibrahimu alipoambiwa toka wewe, yeye alitoka kwenye nchi, lakini hakutoka kwenye nyumba ya baba yake. Na ndio maana hata alipoondoka bado ile misingi, ule utambulisho uliendelea kumfuatilia hata alikoenda. Na nitakueleza utambulisho upi. Kwa sababu tunaona Ibrahimu pamoja na kwamba ana upako, mke wake alikuwa tasa. Na ili ujue kwamba shida ya utasa ni utambulisho, ile shida ya utasa haikuishia kwa Sara, ilienda na kwa mke wa Isaka ambaye ni Rebeka. Kwa shida ile ile aliyokuwa nayo mama na mke wa mtoto wake amekuwa nayo. Lakini shida hiyo hiyo pia ya utasa ikaenda na kwa mke wa Yakobo wa kwanza. Yule mke wa Yakobo alikuwa tasa, hazai. Kwa unaona ni shida ambayo inatembea kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kulikuwa na utambulisho mwingine wa roho ya njaa. Kipindi cha Ibrahimu kumetokea shida ya njaa. Kipindi cha Isaka kumetokea shida ya njaa. Kipindi cha Yakobo pia kumetokea shida ya njaa. Na ili ujue kwamba ni shida ya misingi, angalia walipokuwa wanapita kwenye mapito, aina ya maamuzi wanayofanya katikati ya mapito. Ibrahimu alipopita kwenye njaa, alifanya maamuzi ya kukimbilia Misri. Isaka akiwa kwenye njaa, alifanya maamuzi naye ya kwenda Misri. Mungu akamwambia no, usiende kama baba yako. Yakobo alipopita kwenye njaa, na yeye akafanya maamuzi kama ya baba yake. Na ndio mwanzo wa wana wa Israeli kuingia Misri. Misri hawakwenda kutafuta viwanja, walienda kwa sababu ya njaa. Mazingira ambayo yalimpata babu yao yanakuja kuinuka na leo. Na ndio maana kuna mapito unayapitia leo, ukifuatilia yana mahali yalikoanzia, yana mahali yameanzia. Ukiona katoto kako leo darasani ni kambumbumbu, huo mbumbumbu una utambulisho wake. Na ndio maana wamama kuna tusi moja huwa wanalipenda, yaani una akili kama za baba yako, yaani wewe ni mjinga kama baba yako. Au mwingine anakuambia yaani wewe ni muongo kama babu yako. Kwa maana yake unachojaribu kusema aka kauongo ni utambulisho ulioko kwenye nini? Kwenye familia. Tunaenda pamoja? Tazama jirani yako mwambie, yani ukaagi semina kama babu yako. Tazame kabisa usoni mwambie, yani umalizagi semina kama bibi yako. Mwambie na bibi yako yakikaribia maombi alikuwa anakimbia. Kwa ukikimbia leo, mwambie ukikimbia leo hatukushangai, ni utambulisho wenu. Yeyote unayemuona ameinuka, hata kama anawahi biashara, ni utambulisho pia. Kwa sababu biashara na Yesu, Yesu ni mkubwa kuliko biashara. Kwa ukiona yeyote ameinuka kaondoka, ni kama bibi yake, yani kama bibi yake kabisa, yani kabisa kabisa. Punga mkono wako namna hii. Hebu sema toka wewe. Sema kwa sauti, toka wewe. Haleluya. Sasa andika, Ibrahim alitakiwa atokeje kwenye nyumba ya baba zake? Alitakiwa atokeje? Mwalimu unatuambia kosa la Ibrahimu, alitoka kwenye nchi, hakutoka kwenye nyumba. Alitakiwa atokeje kwenye nyumba ya baba yake? Na ndiyo zoezi tunalifanya leo. Leo tuna zoezi la kutoka. Hata kama umeng'ang'aniwa kwamba hawa ni walevi, leo tunakuchomoa.
Hata kama utambulisho umewang'ang'ania ya kwamba hawa watapambana na maisha, hawaruhusiwi kutoboa, wewe utakuwa wa kwanza kutoboa kwa jina la Yesu. Leo tunakuchomoa, unataka utaki, utatoka tu. Sema amina kama unanielewa. Hallelujah. Sasa Ibrahimu alitakiwa kutokaje? Andika Ezekieli 16. Ezekieli 16. Niseme vitu viwili alafu tumalize tuingie kuomba. Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Ezekieli sura ya 16 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema hivi: neno la Bwana lilikanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Muhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Emsema uwe hai. Tazame jirani yako, mwambie uwe hai. Mwambie kwa sauti kabisa, mwambie uwe hai. Haleluya, haleluya. Sasa tunapojibu hili swali la Ibrahimu alitakiwa kutokaje, lina mambo kama 7 hivi, lakini uniruhusu nikutajie moja au mawili alafu tuingie kuomba. Mengine tuna kesho asubuhi, alafu tuna kesho jioni. Sawa eh? Sema amen. Okay. Jambo la kwanza andika. Jambo la kwanza andika asili yako. Namba 1, andika hivyo hivyo asili yako. Kwenye mabano andika naijua asili yako au misingi yako. Andika tu asili yako alafu kwenye mabano naijua asili yako au misingi yako. Na ukinielewa hapa leo tukiingia kuomba na kuambia hakuna mtu atakayemwangalia mwingine. Tazame jirani yako mwambie Mungu anaijua asili yako. Tazame usoni kabisa mwambie Mungu anaijua asili yako. Unajua mara nyingi sana watu tukishakuwa tukaingia mjini tunasahau asili zetu. Kwa mfano, ili uweze kunielewa haraka kwa sababu muda wetu umeisha, macho ubaoni. Kwa mfano, kila kabila wana asili yao, si ndio eh? For example, mimi ni Muha wa Kigoma mwisho wa reli. Asili ya Waha ni nini? Eh? Asante Yesu amjui, asante Yesu. Yaani Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Eh? Asijasikia. Okay. Eh? Okay. Okay. Asili mimi nayoijua ni ubishi. Kwa ukimkuta Muha hata kama ameokoka, ukamkuta ni mbishi, ameokoka sawa, lakini asili yake bado inafanyaje? Inamfuatilia. Tunaenda sawa? Sijajua Tunduma asili yenu ni nini, nitachunguza, nitakaa na mwenyeji wangu ataniambia. Asili yenu ni nini? Ah. Asili yenu ni nini? Simniambie jamani. Hebu ninong'oneze. Okay, ameniambia mashindano. Roho ya mashindano. Okay. Ukienda Kama unataka kuoa mwanamke akukaribishe maji ya kuoga, baba fulani, karibu maji ya kuoga yako bafuni, lazima uje Unyakyusani. Ndio asili yao. Sasa wewe penda gote alafu uende kwa wale wenzangu na mimi wenye neema ya maokoto. Shawafahamu Wachaga. Atakwambia baba fulani, ukijisikia kuoga maji yako bafuni eti utaoga kwa muda wako. Chakula kiweka mezani, baba fulani ukijisikia kula, ukijisikia njaa chakula nishaweka mezani. Lakini Mnyakyusa na Msukuma, baba fulani, karibu chakula kiko mezani. Ila na Wanyakyusa mna kaasili kenu eti. Kwa sababu niko kwenu siwezi kukasema. Ndaga fijo, ndaga fijo. Mtazame jirani yako, muulize kabila lenu mna asili ipi? Tazame tu usoni, muulize kabila lenu mna asili gani? Na ndio maana tunapodili na mtu pia lazima tufuatilie na asili yake. Sasa unaweza ukaona limeokoka lakini ni lisumbufu. Kwa nini? Mungu anasema naijua asili yako. Hello? Kuna wengine mko hapa asili yenu ni uchawi. Kanisani kidogo upo na kwa waganga upo. Na ndio maana tukiingia kukemea, ukiona mtu anasema toka, toka, ujue amekuja na bomu. Anaogopa kunyosha hivi litaonekana. Kafunga bonge la ilizi. Halo. Halo. Tazama jirani yako, ukoo wenu mna asili gani? Unajua watu wengi tukiolewa, tukiokoka, watu wengi tukiokoka huwa tunajisahau kushughulika na asili. Akishaokoka anasahau asili, ina kawaida ya kufuatilia. Haleluya. Mwambie jirani yako asili ya kwenu. Tazame usoni kabisa, mwambie asili ya kwenu. Kwa mfano kama sisi asili ya kwetu ni walimu. Hata kama una akili kiasi gani utajikuta tu walimu. Ndio asili ya ukoo wetu. Na vitu vingine na vingine na vingine. Na kuna mtu uko hapa, asili ya kwenu huwa hamruhusiwagi kufanikiwa. Pambana ya hela yote, hakuna historia ya mtu aliyewahi kufanikiwa. Na asili ya kwenu mambo huwa yanaharibika yanapokaribia kutoboa, kufanikiwa. Ndio asili ya kwenu. Nilikutana na mama mmoja akanieleza kitu kigumu sana. Ananiambia, mwalimu, nina msiba moyoni ambao siwezi nikamweleza mtu. Kamwambia kwa nini? Ananiambia hii familia niliyoolewa wanapokaribia kufanikiwa lazima tu watakufa. Akaniambia unavyoniona hapa nimebaki ni mama mjane. Akanipa story. Akaniambia mume wake alihaso, akahaso, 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 baadaye milango ikamfungukia. Akakutana na watu waliosema tutasimama na wewe kukusaidia. Wakampa mtaji mpaka kaenda Dubai kufata mzigo. Wakampa hela akachukua frame Kariakoo. Wakampa na mtaji akaenda Dubai kakusanya mzigo. Familia wanasema tumetoboa. Aliporudi Tanzania, alivyokanyaga tu ardhi ya Tanzania, akaanza kuumwa kichwa. Anapelekwa hospitalini, masaa matatu hayakuisha, akarest in peace. Akaacha watoto wawili, wa kike na wa kiume. Wa kike akakataa shule, wa kiume akawa na akili akasoma, akamaliza degree ya kwanza, degree ya pili akaenda kusoma Marekani. Amemaliza degree ya pili anarudi Tanzania. Mama anasema Mungu amtupi mja wake. Ameniachia kijana mwenye akili, msomi. Kijana amefika pale airport ya Tanzania pale Mwalimu Nyerere, anavuka barabara akapande daradara, akagongwa na gari akafia pale pale. Ndiyo asili ya kwao. Yule binti naye akapata mchumba mzungu. Siku wanaenda kutambulishana nyumbani, wakapata ajali. Binti akavunjika miguu yote, mzungu mzima. Mzungu akasema na waje kilema, akamwacha. Ndoa ikaishia hapo. Sema asili. Sema kwa sauti asili. Alafu mkodolee macho ile kanaye, muulize kwenu mna asili gani? Na kuna ngoma huko hapa, asili ya kwenu ni watu wa vinyongo, visasi. Muone kwanza hata alivyokaa. Yaani mnawekaga vitu moyoni, sio wewe. Tazama jirani, hiyo hasira sio wewe. Tena mama yako angetusimulia vizuri, una hasira kama ya babu yako. Na ndio maana tukiwa tunaomba maombi ya namna hii, unakuta kama mtu, niachie wewe. Laiti ungejua asili ulionayo inatoka mlango wa mama, inatoka mlango wa baba. Nakwambia usingeomba kizembe namna hiyo. Na kuna watu mngekuwa mbali sana kimaisha, lakini asili ya kwenu ni kama kamba ambayo inakurudisha nyuma. Ibrahimu amebarikiwa, lakini asili ya kwao ikamrudisha nyuma. Na ndio maana kuna mtu uko hapa, laiti kama isingekuwa asili ya kwenu, usingekuwa na hali hiyo ya kimaisha ulionayo. Usingekuwa hapo ulipo. Hata we mwenyewe unajua hiyo level ya maisha, level ya kiuchumi ulionayo sio ya kwako. Na watu wanakuambia kabisa kabisa. Unajua watu wakikutazama hawaoni asili ulionayo, wanaona ile baraka katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana anaweza kaja mtu akakuita mheshimiwa ujambo, ukamuuliza wewe unajua anakopita? Haya, mwangalie uliyekaa naye, mwambie jirani. Kila mtu na jirani yake, mwambie jirani, ni azime milioni 10. Mwe kuona suti kama ya mtumishi hapa? Mwe kuona suti kama ya baba yetu hapa? Hakosi milioni 50 hivi. Yaani hapa hapa mfukoni, sio kwenye akaunti. Kuna watu tulitakiwa kuwa viwango vingine kabisa, lakini asili zetu zinaturudisha nyuma. Tazama jirani yako, muulize ulitakiwa kuwa wapi. Sasa napomalizia, naweza nikapata waya mrefu ambao uko loose, hauna kazi yoyote haraka haraka. Waya wowote ambao una kazi, kama upo. Kama haupo mniambie tu ufanye kitu kingine. Kama upo mniambie. Waya ambao hauna kazi wowote tu ule. Hallelujah. Vingine tutaendelea navyo kesho. Nataka nikupe huu mfano alafu tuingie kuomba. Sawa eh? Yes. Sasa macho ubaoni uone huu mfano. Wa kwenye redio tutawasimulia huu mfano vizuri, sawa? Tuharakishe, muda wangu umeisha. Muda wenu Tunduma unakimbia kweli kweli. Au ndo asili ya kwenu? Sasa angalia huu mfano hapa, asili inavyofanya kazi. Sasa wewe ndugu yangu, njoo nikupe kazi na wewe njoo nikupe kazi. Mtumishi wa Bwana, njoo nikupe kazi na wewe. Ndaga fijo, ndaga tata. Ndaga. Sasa mfunge hapa kwenye mkono. Mfunge hapa kwenye mkono. Hivyo hivyo. Huyu jamaa anakomesha. Mimi nipe hapa, nipe nishike hapa. Wewe nenda kakae. Sasa wewe njoo. Njoo, geukia kule. Sasa okay, tusimame hapa. Hapa ni pazuri, njoo. Njoo.
Angalia asili inavyofanya kazi. Biblia inasema naijua asili yako. Asili huwa inageuka kamba kwenye ulimwengu wa nini? Kwa hiyo unaweza kusema yani naanza kupambana, kama ni biashara naenda. Asili ya kwenu inakutazama tu, nenda. Hawana shida. We nenda tu. Yani hapo umeanzisha kabiashara. Hapo umeanzisha, yani kabiashara kanaenda, lakini kuna mahali utafika hutavuka. Alafu ile asili inachofanya inaanza kuvuta asili yenyewe sasa sio. We rudi ukaze hapo, rudi ukaze hapo. Mwambie jirani yako asili ya kwenu. Mwambie kwa sauti asili ya kwenu. Sasa cheki, hiyo asili inaanza kuvuta. Inaanza kuvuta. Wanavuta. Sasa unaona anavyo, hawe ndio yale maombi naomba la ba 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 ba, lakini wanavuta. Wanavuta. Sasa usikaze sana mtumishi wa Bwana. Wanavuta. Wanavuta. Unashangaa mtu alikuwa mbali sana kimaisha, lakini baada ya muda yuko pale pale alipofanyaje? Alipoanzia. Anakusanya nguvu, anakusanya nguvu, anasema zamu hii yani nainuka, hawatanirudisha nyuma. My dear, asili haina shida. We anza biashara, we chumbiwa, we anza ujenzi, hawana shida, nenda. Wanakutazama tu. Safi sana. Kuna mahali utafika utavuka. Naijua asili yenu. Kuna mahali hamruhusiwagi kuvuka. Haleluya. Naongea na mtu hapa. Kuna mahali mmewekewa alama hamruhusi kuvuka. Ukishafika hapo wanavuta. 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 Na hapa kwenye kuvuta ni matukio haya. Sio matukio ya kitoto. Haya. Mwingine atapigwa ugonjwa. Mwingine, yani ni matukio ya maana. Sasa Ibrahimu anaambiwa toka wewe kwenye nchi, kwenye nchi alitoka, ila kwenye nyumba. Maana yake ili atoke alitakiwa kushughulika na hii asili. Amen. Alitakiwa kushughulika na nini? Haleluya. Ili saa anapotoka, nenda, nenda, nenda. Ili saa anapotoka yuko huru na anakimbia. Timua na mbio kabisa. Yuko huru. Pigieni Yesu makofi na vigelegele. Watu wa Tunduma, haleluya. Sema kila asili. Sema kwa sauti, kila asili ya magonjwa, ya umaskini, ya kukataliwa, ya kutokusoma iliyotushikilia, sema jioni ya leo niachie. Sema kwa sauti, niachie kwa damu ya Yesu. Sema jioni ya leo ninatoka. Sema ninatoka. Wangapi wanatoka jioni ya leo? Pigie Bwana vigelegele. Sema ninatoka. Kwenye magonjwa unatoka, kwenye umaskini unatoka, kwenye kukataliwa unatoka, kwenye hasara unatoka, wanatoka. Haya, ya, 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 ya. Sema natoka. Sema natoka. Wangapi wanatoka hapa? Wangapi wanatoka leo? Sema amen. Geukie jirani yako mwambie tunatoka leo. Tikise kabisa tumwambie tunatoka leo. Hallelujah. Hallelujah. I feel something. Oh my God. Unisikilize mtu wa Mungu. No matter kwenu hamjengaki, Nyumba ya kwanza itakuwa ya kwako. Hey, no matter kwenu huwa hawaolewi, shera ya kwanza itakuwa ya mtoto wako. No matter kwenu hawafanikiwagi, watakuona ukifanikiwa wewe. Hey, no matter kwenu mkianzisha vitu vinaishia njiani, wewe wataona vimefika mwisho. Wakikuuliza waambie nimetoka. Sema ni haya ya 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 ya. Wako wapo wanaotoka hapa? Hey! Gonga na watu wawili watatu, waambie ninatoka leo, ninatoka leo. Wanaotoka jioni ya leo wangempigia Bwana vigelegele. Hey! Watatafuta wanaokataliwa, hawatawaona tena. Wataona watu wenye kibali. Watatafuta watu ambao huwa vitu vyao vinaishia njiani, hawatawaona tena. Wataona watu wenye neema. Na Bwana aachilie neema juu yako. Bwana aachilie neema juu ya familia yako. Bwana aachilie neema juu yako. Wanaopokea wangesema amina. Sema natoka. Tunduma sema natoka. Tunduma sema natoka. Pigie Bwana vigelegele. Hey! Ribo sanda raba shata. Orobo sanda. Sema natoka. Oh my God. My mtumishi wa Bwana unisikilize. As long as una Mungu ndani yako, usijikatie tamaa. As long as una Mungu ndani yako, hali ya familia mnayoipitia isikufanye ukate tamaa juu ya ile kesho ya baraka unayoitazamia kwa Bwana. Kwa sababu aliyempata Bwana amepata vyote. Na maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. My dear, hautaweza kwa sababu ya nguvu zako, no, ila utaweza kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Na mimi ninakuombea leo, yale mambo ambayo wazee wako walishindwa, yale mambo ambayo ukoo wako ulishindwa, yale mambo ambayo ndugu zako walishindwa, wewe ambaye umembeba Yesu ukayaweze yote, ukayaweze yote, ukayaweze yote. Wakikuuliza wewe umewezaje, waambie Yesu niliyembeba ameniwezesha. Wakikwambia njia imekufungukiaje, waambie Yesu niliyembeba amenifanyia njia mahali pasipo na njia. Sema amen. Na kuombea leo njia ikatokee mahali pasipo na njia. Mungu uliyembeba akasawazishe mabonde na milima ili akutengenezee njia uweze kupita. No matter the story of your family, ninakuombea wewe ni game changer. Wewe ndiye utakayebadilisha historia ya ukoo wako. Wewe ndiye ambaye Bwana atakutumia kubadilisha historia ya familia yako. Ungesema amina kama unanielewa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana, nitazame wema wake, nitazame fadhili zake. Your case is sorted. Your case is sorted. Kesi yako anayeshughulika nayo ni Mungu. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana.